Kuwa nikimshukuru na kumtukuza Mungu kwa njia yoyote ile. To be very much honest, I didn't want to be a preacher. I didn't want to be that. But I wanted to be born again because nilikuwa nimeenda kanisani 1960 something and I was baptized. 1965, 69 I was laid, nikawekelewa mkono kule Karura, kule kanisa la ACK, na nimekuwa hivyo, lakini sikuwa ninajua kwamba Mungu ananitayarisha mambo haya yote. Sometimes back I ran away because sikuwa ninataka kuwa mhubiri, nikaenda kufanya kazi Saudia, nikaenda huko. I know this is a testimony that some of you have never heard about it. But I want to say to you that we cannot, when I went there, wakati nilienda huko kufanya kazi huko, nilifanya kazi kidogo tu, nikasikia Bwana ananiambia nirudi. And so I came back. You know, when you go to Saudi Arabia, coming back, and you have signed a contract of 2 years, it is kind of difficult. When I came back here, what I found was not the way I really wanted. And I went back once again. But when I was in the forest, or in the desert, not forest, because there is no forest in Saudi Arabia, God spoke to me.
Amen.
He said, "Go back and serve my people." So, Mungu akaniambia hivyo, na nikamwambia Mungu, kama ni wewe, mimi sina pesa ya kulipa tiketi. My passport is not with me. What do I do? You know, when you go there, wanakunyang'anya passport yako, unapatiwa kitu tunaita na Kiarabu ikama. Ikama is just like unapatiwa ruksa ya kufanya kazi. Lakini that ikama is just like a work permit, inaandikwa jina ya yule ambaye amekuajiri. So nikamwambia Mungu, Mungu, kama ni wewe, basi wacha nirudi huko na nikute mambo yangu imetayarishwa. Kwenda kule, mwajiri wangu alikuwa anaitwa Muhammad, akaniambia, and by the way, wakati nilikuwa huko nilikuwa bado nimeokoka, so waliniuliza wewe unatoka kwa dini gani? Nikamwambia I'm a Christian. You know how those times those people, they did not like Christians those years. Wakaniambia, wakanipatia jina ingine nikaitwa Yahudi. Yahudi ni kusema ya kwamba wewe ni Myahudi, wewe ni Mkristo. So my name katika ikama yangu, work permit, wanaandika Yahud Johnson, nikaandikwa hivyo. And anyway, I came back. To cut the story short, when I went there to see him, nilikuta, "I can see you want to go back to Kenya." That is when I realized that God can speak even to natives. Akaniambia kwamba ninajua wewe, I know you want to go back to Kenya. Is it true? Nikamwambia yes. Nikaingia kwa gari yake. I drove all the way to Riyadh. I went to the shop. Akaninunulia kila kitu, kila nguo. Hata in fact that is one of the jacket he bought for me. And another one. Akanunua kila kitu, akanipatia sanduku. Tukaenda kwa duka. Amini kwa bank to buy the ticket. Akanunua ticket kwangu. And you know what he did? He gave me $1,000. Nikarudi Kenya. So I started working for God. And this, I want to talk to you because sometimes it's so hard to speak to preachers. Watu ambaye wanajua neno ya Mungu ni ngumu sana kuwahubiria. Hata kama mimi ni askofu.
Saa zingine unajipata unakuta watu wengine ambao unaongea na hawa, they are knowledgeable than you. But I want to say here, may the Spirit of God take control of each one of us. Amen. Bwana asifiwe sana. Going back to the history, I love this Gachie Pastors Fellowship. By the grace of God, I'm one of the pioneers of this place, of Gachie Pastors Fellowship. When I was at Gachie Firstborns Christian Center, I heard a kind of voice from God, and I had to call. I was told to call people of like-minded people. And I called them. When I called them, I told them, let us start this fellowship. And we did. And I want to say to you, it was so powerful, very powerful. Even in this place, the government of this place, they knew us. Ninakumbuka kuna wakati mmoja pastor mmoja, and I can mention his name, alikuwa anaitwa Jeremia. Alishikwa kwa sababu alikuwa na kesha. Can I tell you something? All of us went to Karoli police station. Sisi sote tulienda huko. Na hatukuwa tunajua, akaachiliwa tukaenda na yeye nyumbani. But I want to say to you, we want to go back to the root. And I'm back here now. Si ati mimi niwe kiongozi, hapana. Lakini nataka kuona the vision that God gave, it is being inaendelea mbele, si ndio? And united we stand. We can stand. Tunaweza kusimama. Haijalishi wewe ni wa dini gani ama wewe ni wapi. But lakini I want to say to you, Jesus spoke this and it was so, mimi nikikumbuka hayo maneno ninasikiaga ngumu sana ndani ya moyo wangu. Anasema ya kwamba watoto wa giza, the children of the world, they have got a lot of wisdom than you people. Go and teach yourself with them. Naona Yesu anatutuma kwa mataifa tuende ati tukajifundisha na hawa. Mungu atusaidie hapo. But my topic today, I want to speak to ladies and gentlemen, pastors, bishops, and apostles. My topic today is, what do you see? What do you see? And we can read it from the book of Jeremiah chapter number 1. Let me see if you can put it there. Jeremiah chapter number 1, verse number 11 to 13. You have it? Jeremiah, verse number 11. And the Bible says, moreover, the word of the Lord came to me saying, Jeremiah, what do you see? And I said, I see a branch of almond tree. Verse number 12. The Lord said to me, you see well, for I am ready to perform my word. Number 13. And the word of the Lord came to me the second time saying, what do you see? And I said, I see a boiling pot, and it is facing away from the north. Those are the words of God Almighty.
Amen.
You know, many times we pastors, we have visions. And by the way, this book is a very rich book. It was written by this man when the children of Israel were in second captivity. Walikuwa wametekwa nyara mara ya pili. And for 70 years they were there. And Jeremiah was one of them. The word Jeremiah means the Lord throws. He was a priest like you and I, and he was a prophet.
Many of us, we know Jeremiah and the scholars. They say Jeremiah was a weeping prophet. But one thing that this man I like of him, he said he bought a land from the land of exiles, showing that one day God will deliver the children of Israel. Now, the word of God came to Jeremiah as we have heard and as we have read. Inasema ya kwamba wewe Yeremia, wewe Kamau, wewe Njoroge, wewe Otieno, whatever your name is, what do you see? Unaona nini wewe? You know, many a times you are what you are because of what you saw yourself.
Amen.
Uko vile ulivyo wewe kwa vile wewe ulijiona wewe. Wewe unajiona namna gani? In life, we fail because of the way we see ourselves. When you see yourself as a failure in the ministry, you'll be a failure. Because the Bible says, write your vision in the book of Habakkuk. Everyone knows about it. Write your vision. Andika maono yako vile wewe unaona. Andika, write it down. You know, sometimes it's so hard even to write what you can see. There was a man, and everybody knows about it. Huyu mtu ambaye anaitwa Bartimaeus. This man Bartimaeus, he sat down at the streets of Gachie, at the streets of Nairobi, at the streets of everywhere. He sat down and he said, alikuwa naomba pesa. And when I was doing a research about this Bartimaeus, I saw as if this man came from a very, very rich family. But what drove him to go and be a beggar at the streets, you could not even be able to say. I don't know. But every day, every day, he was being taken at the streets of that town and borrow money. Saidia, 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 saidia kila wakati. But one time, he heard a multitude of people passing. When he asked, "Who are those passing?" He was told, "Jesus of Nazareth is passing by." And he started worshiping and praying. "Jesus, have mercy upon me. Have mercy, oh God, have mercy upon me." And many people, they told him this, and many people, they rebuked him and told, "Don't you know there is somebody who is passing?" But Jesus heard this man's prayer, have mercy. And he was told, "Come, what do you want me to do for you?" The answer was, "I want to receive my sight." When you are so blind, it is so difficult to see what God is saying. And you need, bishop, pastors, my brothers and my sisters, you need to sit down and start seeing what God is seeing. Sijui kama unanielewa vile ninasema. Mnatakiwa kukaa chini ama tunatakiwa tukae chini tuanze kuona vile Mungu yeye anaona. And I want to thank Pastor Victoria because she almost spoke what I was just wanted to say. You need to have a wife, you as a pastor, you need to have a husband who can see like you. Hello? Unataka kuwa na mume To that, there is no family there. When I was just thinking about this, about what you can see, I was just referring to Sunday school. Well, I have been a Sunday school teacher. Ukiuliza mtoto, wewe unataka kuwa nini? Nataka kuwa pilot, nataka kuwa daktari, nataka kuwa kama hivi. Sijui kama umeshawahi kuuliza watoto namna hiyo, Pastor Bernard, what do you want to be? Unataka kuwa nini? Huyu mtoto anakwambia mimi ninataka kuwa daktari. Maono yake anaona yeye akiwa nini? Daktari. We fail, we pastors, we fail kwa sababu hatuna maono, hatuoni kama vile Mungu anaona. Wewe huoni kama mtu mwingine, hujioni wewe kama mshindi. In life, we have to start seeing like God.
Amen.
Jeremiah's sight was confirmed by God. Maono ya Yeremia ilipigwa mahuri na Mungu mwenyewe. Akaulizwa, Yeremia, wewe unaona nini? What do you see? Unaona nini wewe? Jeremiah, what do you see? Akasema ile kitu anaona. Alafu Mungu akasema ya kwamba hey, umeona vizuri, umeona vizuri. In our churches, we need to have members, at least one member, at least one member who can see like a pastor. Sijui hapo kama tunaelewana.
Sure.
Pastor wa kanisa hili,
Amen.
you need to have at least one person, mtu mmoja tu, mmoja ambaye anaona kama wewe.
Yes, sir.
In order for you to succeed in whatever you are doing, in everything that you do, you need to have a person who sees like you.
Amen.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa sababu kwa nini niseme namna gani? Unajua, hujui wewe Mungu atakuita nini? Hujui? You don't know. Does it mean sasa wewe Mungu akikuita maono yako itakwisha? But you need to have somebody.
Amen.
You need to have somebody.
Oh, yes.
My question is, what do you see? Hebu muulize mwenzako, wewe unaona nini? Muulize sawa sawa, usimuogope. Eh, unaona nini? And I want to say this because I don't want to speak for so long. There are 12 men that were appointed by Moses to go and investigate the land. If you read in the book of Numbers, chapter number 13, verse number 33. Those people, when they went to investigate the land where the children of Israel were seeing, were going rather. The Bible says that they went there, they found, walipata majitu, the giants. Si ndio tunasoma Biblia? Walipata majitu makubwa, Wanafeli, watu wakubwa kushinda Goliathi. Walikuwa watu wakubwa sana, lakini these Israelites wa watu wadogo namna hiyo. The Bible says in Numbers chapter number 13 and verse number 33, ati walikuwa wanatuona, they were seeing us as grasshoppers. Walikuwa wanatuona. That's the report they went back to Moses. Walikuwa wanatuona kama sisi ni grasshoppers. Na tena hata sisi tukijiona, get this word, hata sisi tukijiona tulikuwa tunajiona kama grasshoppers.
Oh, Jesus.
They saw themselves as defeated foes. They saw as if they could not fight those people because they were grasshoppers. Grasshoppers hata mara kwa mara hatuzioni, tunaenda tuzikanyaga hivi barabarani, hatuzioni. Those people, they saw themselves like that. Jeremiah, what do you see? Unaona nini wewe? Wewe unajiona namna gani? In your ministry, in your church, wewe unajiona kama nini? Unajiona namna gani? What do you see yourself? Jeremiah, what do you see? Chairman, what do you see about the Gachie Pastors Fellowship? What do you see? Wewe unaona nini? What do you see in your ministry? What do you see? I thank God. If you read in the book of Daniel, chapter number 3, there was these three people, Shadrach, Meshach, and Abednego. There was an order signed by King Nebuchadnezzar. There was an order. And let me tell you people, men and women of God, kama mfalme akiweka sahihi namna hii, you are done. Maybe those times there were not courts, high courts and supreme courts like here in Kenya. But there was a decree signed by the king. I know all of us, we know that story. I know we know. And I can see one of you even must have preached that message of Shadrach, Meshach, and Abednego. But I want to say to you, men and women of God, they stood still. Walisema, mfalme wetu uishi milele wewe. Na hata kama huyu Mungu ambaye tunamwabudu hawezi kutuokoa, sisi hatutaabudu sanamu. We are not going to worship this idol. And a time came when the king ordered them to be thrown at the lake of fire. God himself had to open the king's eye. Lazima angefungua mfalme macho, alimfungua macho, akauliza wale walikuwa na hawa, did we throw three people inside the furnace? Akaambiwa nao, yes, ndio. Lakini pale ndani mimi ninaona watu wanne, kwani yeye mmoja ni mwana wa Mungu? You know, at times, brothers and my sisters, we need to open our eyes to be open and we see. We see what God has kept for us. Lakini hapa tu ni sarakasi, mambo mengine yale yanaenda huko, kwenda rudi, pata potea, ile ni kama karata. Pata hii, cheza hii, potea ile ingine. We need to have a vision to see as God sees.
Amen.
See yourself as a victor. Katika yale mambo wewe unapitia, I know there are a lot of challenges in the church. Many, many challenges. Kama mimi ukikuja nikupatie hadithi ya challenges in the church, 50 years down the line I know what has been happening in the church. I know. I can write even a book. What happens in the church? I want to say to you, ladies and gentlemen, you need to change your priorities. You Wacha nione mara ingine. And the word of God says in the German, I think it is chapter number 13. It says, no, chapter 1, verse number 13. It says, and the word of God came to Jeremiah the second time. Akaulizwa Jeremiah, what do you see? The second time. Why am I preaching and why am I talking this about seeing? The first day of May, by God's grace, I went to Prayer Mountain. Prayer Mountain of Answered Prayer. And I say that I'm not going to go near place here. Nisema sitaenda hapa karibu. Watu wamezoea Katoloni, wengine wanazoea pale Gigio na mahali pengine. Do you know where I went? I drove all the way from Nairobi, from this place. I went to Laikipia. Laikipia. From Naro Moru is about 70 kilometers from Naro Moru town. It's called Mountain of Answered Prayer. Because I just wanted to be alone in a day somewhere. And I left my home about 3 o'clock in the morning. I wanted to be somewhere because I felt so lonely. I didn't want to see anybody. In the ministry, there are some things that are happening. I could not even enjoy what I'm doing in the ministry. I'm sorry to have said this to you, ladies and gentlemen, but it's through experience. When I went there, I was just shown how to keep where to, nikaonyeshwa mahali naweza kuegeza gari yangu. Lakini niwaambie kitu kimoja, huko wewe huwezi kuingia na maji. Huwezi kuingia na maji. Huko huwezi kuingia na chakula ama ni biscuit ama peremende. There is total fasting. Na kama utakunywa chai, utakunywa chai yao ambayo wamekupikia, maji wamechemsha, wameweka hapo. This is where God spoke to me this message. What do you see? Wewe unaona nini? What do you see? I was telling God, I have struggled for the last 40, 50, some 50 years. Now I'm of age. Mungu akaniuliza, nani amekwambia wewe ni mzee? Akanirudisha mahali Musa alianza huduma yake ya kuwa 90. Nikakumbuka hivyo. Mimi bado sijafikisha 80, but soon and very soon nitaenda kujiandikisha. Ndio nikikula pesa ya wazee. Tupigie Bwana makofi hapa. I want to say to you, when I was there, I was asked a question. Hata sikungojea usiku jioni ifike. Saa 8 mimi niliondoka, kaenda kamwambia, God has answered my prayer. What do you see? And the word of the Lord came to Jeremiah the second time. The second time. Akamuuliza, Jeremiah, what do you see? Unaona nini? Akasema hapo, mimi sasa ninaona kamuti ambapo kako karibu kutoa nini? Maua, maua. What do you say about yourself? Wewe unajiona kama mtu ameshindwa ati kwa sababu hakuna sadaka. Si hakuna sadaka, hakuna sadaka. Siku hizi you are condemned. You mtakufa kama nyinyi hamtoi sadaka. Why are you condemning people of God? Mwambie Mungu akupatie kile kitu.
Amen. Hallelujah.
Sitaki kusema hivyo maana mtaona kama ni nataka nishukuru Mwenyezi Mungu, lakini niwaambie watu wa Mungu, wakati nilitoka huko niliona baraka za Mwenyezi Mungu.
Zikinibariki. Nikimalizia kabisa, something that is boiling in a pot, it means there is something that is being cooked for you.
Hallelujah.
There is something that is being cooked for you. And the Lord wants to call you to come and sup together with Him. You eat together with Him. Only the condition is when you see what the Lord is seeing about you.
Hallelujah.
That's full stop. Stop seeing yourself as a failure. Hata kama mimi nilisema hivi, hata kama washirika wote wale niko naye kwa kanisa watatoka waende wote, nitabaki peke yangu pale, niseme God is still, you are the Lord, wewe ni Mungu. Hata kama kutakuwa namna gani. Start seeing yourself. Because the Bible says, when you start seeing like God, anything that has been eaten na zile mapazi, kile aliyothekia ni ndani ama zile zike, anasema Mungu atakulipa tena.
Hallelujah.
So that means there is a pot that is boiling to give you something that has been lost. Akupatie ukule. You need to eat. Na si vibaya kula chakula. He is going to make you recover. Remember this. What you see is what you are. Kile wewe unaona, hivyo ndivyo ulivyo. And I want to say to you, my brothers and my sisters, wacheni kukaa katika kona ya huruma. Kona, hebu sema tena kona. The corner, the mercy corner. Ati wewe unakaa hapa kwa kona ya ili wewe atunangojea ati hao washirika wakuhurumie. Wanakuhurumia nini? Are you serving them or you are serving God? Wewe ndio uliwaleta ama ni Mungu aliwaleta? Hey, mimi nimekataa kukaa katika kona ya huruma, kuhurumiwa. Hey, mnajua hata sijalipa nyumba, unajua hata hatujalipa kanisa, unajua hatuna nini. God is able. My God is able to do it again.
Amen.
My God is able to do it again. When you believe in Him and trust in Him, my God is able, He is able to do it again. Bwana aweza kufanya tena. Bwana aweza kufanya tena. Ukimwamini na kutumaini, Bwana aweza, aweza kufanya tena. Kama unaonekana umeshika mwisho, Bwana anaweza kufanya tena.
Amen.
He can do it again.
Praise God.
Hata kama ministry yako imeanguka, hata kama imekuwa namna gani, hata kama umefukuzwa, hata kama watu wanakupiga, hata kama inakuwa tena, Bwana anaweza kufanya tena. Kuna wakati nilikuwa katika shida fulani, and I don't want to mention this. Many people of you, they know me well. Nilikuwa katika shida, nilikuwa nimesukumwa katika kona, nilikuwa kwisha, karibu kwisha, mpaka mimi nikachukua gauni yangu ya kuhubiri nikaweka hapo wangu nyumbani, nikasema I will not preach again.
Nilikuwa nimewekwa katika ile kona mbaya. Ile sauti mimi nilisikia huo usiku, mpaka nikagusa mke wangu nikamuuliza, yeye hasikii, amelala, amelala kabisa. Nisikia sauti, "I am the one who called you, mimi ndio nilikuita." Nikatoka kwa kitanda nikaenda kwa sitting room, bado tu hiyo sauti inanifuata. Nikasikia kwamba kama mimi nitaingia chini ya sofa set, nikajaribu nikashindwa, because I am telling you this, my brothers and my sisters, it is high time now. Gachie Pastors Fellowship, mapasta, tuko na makanisa mengi sana hapa Gachie. We need to see as God sees.
Amen.
Tunataka kuona kama vile Mungu anaona.
Hallelujah.
Kuna watu wengi sana ambapo hawajaokoka. Nimesikia yule dada wetu anasema we pastors to make a joint crusade. We make a joint crusade. Haijalishi kama ataenda kwa kanisa ya nani ama ataenda kwa ndugu yetu Gicharu, kama ataenda huko, mimi sijali, lakini huyu mtu ameokoka, ameokoka na anaingia katika ufalme.
Praise the Lord.
Remember, na nimemaliza sasa, sitaongea tena. You are born as a victor.
Hallelujah.
Hello. You are born as a victor. Wewe umezaliwa kama mshindi. Wewe, sema mimi nimezaliwa kama mshindi.
Mimi nimezaliwa
Mimi ni mshindi. Unajua, ukiona kushindwa wewe utakuwa hivyo. And I am saying the blessings of God the Father
Hallelujah.
and the blessings of God the Son and the Holy Spirit be with you now and forevermore.
Hallelujah. Yes. Yes. Amen.
May his light shine on you. And I want to say to you, there is a light at the end of the tunnel. God be with you. Thank you.
Hallelujah. Bwana apewe sifa. Let us give a mighty shout to the man of God. Amen. Amen. God bless you. God bless you, Bishop Gachau, for your powerful word. Indeed, it has been a powerful word. Tuanze kujiona tukiwa watu washindi, tujione tukienda mbali. Bwana apewe sifa.
Amen.
At this juncture, I would like to invite Reverend Martin and your team. Na kama pia kuna mchungaji mwingine ambaye ako na hitaji. Unajua, most of the times we as men and women of God tuko na haraka sana kumwagia our shirika blessings, but we forget ourselves. Na Reverend Macharia anapenda sana kusema kwamba ile gari tanka ambayo inabeba mafuta pia hiyo inahitaji pia kwenda kwa petrol station pia ikunywe mafuta. So kwa wakati huu kama kuna mchungaji katikati yetu, mchungaji ambaye kuna hitaji lake, ni wakati wako, na pia we want to ask you and your team mkaribia mahali hapa, na kwa heshima kubwa, manake kuna watu wamepata promotion leo. Masikio yangu imesikia hivyo, nimesikia Pastor Victoria amepromotiwa. Mmesikia nyinyi?
Hallelujah.
She has been promoted kwamba yeye anakuwa kiongozi wetu wa maombi. Kwa hivyo tunashukuru, na nimesikia kwa masikio yangu Pastor Bernard amesema Bishop Gicharu. Masikio yangu imesikia vibaya, lakini nimesikia hivyo. So nataka kuinvite and you start to see yourself as a bishop. Manake tumeambiwa we see ourselves. So I want to invite Reverend Gicharu for now akuje atutolee baraka. Atunenee neno la baraka katika maisha yetu. And as you come as your team, please, please Reverend, tafadhali njoo uombee hilo neno, ukitunenea neno la baraka sisi wote. Kama kuna mchungaji hapo kuna hitaji, tafadhali unaalikwa mahala hapo. Na kuna tangazo nikimalizia, manake I not come back here. Kuna tangazo kutoka kwa anaitwa Pastor Ralph and John Cohen. Wanatualika katika mkutano wa Injili. It's an interdenominational faith prayer meeting kule Sita Valley Road I have attended previously. Nimekuwa mahali pale na nikakuwa wa kubarikiwa sana. It is a meeting that empowers you. Uweze kuona vile unavyoweza na kuona mbele. So mnakaribishwa kutoka tarehe 3 hadi tarehe 5 mwezi Juni. Reverend Bishop Obed is the overseer wa hapa Africa, na in fact alitununulia breakfast pale kwa Bishop Edward na tukaenda mahali pale, so anatualika katika mwaliko. We shall write on the group wall kuwakumbusha wakati kufika. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tumesikia jinsi tunahitaji kuona, tunataka kwanza tuonee hawa wapendwa, tutangaze kwa sababu ya neema ambayo tumebeba. Siku ile ingine tutarudi mahali hapa, mambo itakuwa imebadilika. Kwa hivyo na usituwe mchoyo wa baraka, tunenee hawa wapendwa kwa sababu wametuhost. Wakati tutarudi mahali hapa kutakuwa na utofauti wa wema. Nataka kila mmoja wetu asimame, tuinue mikono yetu, tuelekeze kwa hawa wapendwa. Anza kunena baraka za Bwana ambazo zinatajirisha na hazileti huzuni. That is what the Bible says, the blessings of the Lord that maketh rich and that addeth no sorrow. We declare it over Life Church in the mighty name of Jesus. We declare the multiplicity of the blessings of the Lord all over this place to fall upon this altar in the mighty name of Jesus. Father, we pray for an open heaven. We pray for a new grace. We pray for renewal. We pray for energization in the mighty name of Jesus. Mfalme wa wafalme na Mungu wa miungu, makuhani wameinua mikono na tunatangaza katika jina la Yesu Kristo, wapendwa hawa wakubarike, huduma yao ikubarike, neema ya Bwana iwe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Kwa wachungaji na viongozi wao tunatangaza katika jina la Yesu Kristo, utawashikanisha pamoja na washirika wao ili taa yao ing'are. We declare in the skyline of Gachie, they will shine in the mighty name of Jesus. We declare they are blessed. We declare it is well with them. We open financial doors. We pray in the mighty name of Jesus, because they have hosted us. Favor will be upon them in the mighty name of Jesus. Our Father and our God, in the mighty name of Jesus, we speak to the vision of Gachie Kihara Pastors Forum. The Bible says how great and how good it is when brethren dwell together in unity. Tumekutana kwa sababu tuko na umoja kama washirika ana wahuduma wa mji huu. Tunatangaza katika jina la Yesu Kristo, maono yetu ni ya kwamba kila mhudumu katika mji huu atakuwa mmoja wa kikundi hiki katika jina la Yesu Kristo. We speak to the constellation of the heavens to unite us in one accord. We declare in the mighty name of Jesus that we are united so that we may be able to do exploits for the kingdom in the mighty name of Jesus Christ. Bind us together, Lord, with cords that cannot be broken. We pray in the mighty name of Jesus. When we are so united, you will command a blessing. Tunatangaza katika siku ya leo kuenda mbele, kikundi hiki kimechukua nguvu na mamlaka kwa sababu tumesimamia madhabahu tofauti tofauti katika huu mji. Sasa madhabahu yote imeshikana pamoja kutangaza ya kwamba we take possession of Gachie. We take possession of Gachie. We command Gachie to open up. Gachie, open up. Gachie, open up to receive the work of the Lord from anointed lips of the men of God, of the women of God, in the mighty name of Jesus. Tunaombea neema ya kupewa mashamba. Kuna wachungaji wamekuwa Neema hiyo kwa sifa na utukufu wa Mungu. We bless you and we worship you. We declare greatness has just landed in the house of the Lord.